Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii ina jukumu la kuhakikisha suala la ukatili wa kijinsia na ukatili wa wanawake na watoto linakwisha katika jamii zetu, kama sio kulipunguza. Na ili kufikia malengo ya kutokomeza vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake, watoto na wanaume, ilizindua mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto mwaka 2018. Mpango huu ulikuwa ni mpango wa miaka 5 na ulikuwa unatekelezwa na unaendelea kutekelezwa na mikoa yote nchini. Lakini ndani ya mpango huu kuna vipengele mbalimbali ambavyo kila mkoa au kila halmashauri inavifanyia kazi kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba vyanzo vya visababishi vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya wanawake, watoto, wazee, watu wenye ulemavu vinakomeshwa. Lakini pia mpango huu unawezesha au uliwezesha kuanzishwa kwa mifumo mbalimbali inayowezesha kupokea taarifa za matukio ya ukatili na kuyafanyia kazi. Mifumo hii iko ya aina nyingi. Mfumo mmojawapo ambao unajulikana sana na ni maarufu sana ni mfumo wa kuanzisha dawati maalum la jinsia katika vituo vya polisi. Nafahamu hili ni maarufu kiasi kwamba kila mtu anafahamu kwamba siku hizi katika vituo vya polisi kuna dawati maalum la kushughulikia masuala ya vitendo vya ukatili, na hii ni matokeo ya utekelezaji wa mpango niliosema. Mpango huu unatarajiwa kukamilika kufikia mwisho wake mwaka ujao wa 2022, lakini haina maana kwamba huo mpango ukiisha hakuna vitu au mifumo itakayokuwa inaendelea kufanya kazi. Baada ya mpango huu kufanikiwa kuanzisha mifumo mbalimbali, mmoja nimeutaja, utakapofika mwisho tutafanya tathmini, alafu tuone tuandae kitu gani kingine cha kuendelea kuimarisha ile mifumo ambayo tumeanzisha kutokana na mpango wa awali, ili tuendelee kushughulikia masuala ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, wanaume, wazee.